Babe, karibu sweetheart. Umeshindaje?
Salama, sijui umeshindaje hapa.
Mimi niko poa. Yaani nimeenda chakula muda mrefu. Kila nikikuangalia unaingia hapa hauli. Kwa hiyo nenda kale kwanza then ndo uoge.
Asante. Lakini kabla sijaenda kula au kufanya chochote, we need to talk.
Sawa, mimi niko hapa.
Na hiki ambacho tunahitaji kuzungumza hapa ni very serious. Tuache masuala yote ambayo yametokea, tuache kila kitu, lakini kama familia nao lazima tuzungumze ukweli. Kuna hali ya maisha ambayo imekuwa haieleweki humu ndani wiki nzima hii, japokuwa najaribu kuficha sana kwamba hakuna kinachoendelea, lakini mimi najua kipo kinachoendelea. Na ndio maana nilikosa amani, nakosa uhuru, nakosa utulivu humu ndani. Lakini sio bahati mbaya, ni kwa sababu kuna namna napata mashaka na wewe, kwa sababu kuna vitu ambavyo unavijua lakini una pretend kama hauvijui. Kwa hali hiyo inanipa mimi wasiwasi kiasi kwamba nafikiria unaweza ukanifanya nini. Unafikiria nini katika moyo na akili yako? Ndio maana huwa napata hayo maluelue. But from now nahitaji tuyazungumze, tuyamalize, tuishi kama wanandoa. I understand. Ulienda kwa Mati, uliongea naye, hakutaka kuniambia chochote, lakini habari zako zote ninazo. Sitaki kujua nani kakupeleka, lakini najua sasa hivi kuna ukweli ambao unaujua kuhusu mimi na Mati. And it's true. Yeah. Everything you know about me and Mati is true. Sitakuficha, sitaki niwe muongo katika hili kwa sababu nahitaji tutengeneze sasa. Kwa hiyo lazima kila kitu nikiweke wazi from this moment. It's true.
Nilienda. Na unajua kwa nini sikutaka kukwambia? Sijakwambia kwa sababu tungegombana. Najua usingelipokea kawaida. Na nilienda kuonana naye kwa makusudi. Nilijua lazima atakwambia. Na kwa imani yangu naelewa kabisa baada ya kukwambia kila kitu kwamba nilienda kwake na niliongea naye, mtaachana. Si ndio mume wangu? Yaani kwa kuwa leo umetaka tuzungumze, tuyaongee, basi najua utaniambia ukweli. Ninachotaka kusikia ni kwamba mmeachana, mmeishi hapa.
Kuna kitu kimoja ambacho wife sasa naona haina haja tena kuweza kuficha kwa sababu tayari hivi vitu vimeshakuwa very clear. Nafikiri ni muda mwafaka sasa, you have to understand everything. Mati ni mjamzito.
Wewe dada vipi?
Vipi hiyo vipi? Unajifanya hujui si ndio? Unajizima data. Nakwambiaje? Hii ni trailer. Picha kamili inakuja upo. Hey. Sikia nikwambie, hapa nimekuchota unyayo. Siku nyingine nitakuchukua unywele, yaani nitakutembeza miguu juu kichwa chini. Tena unikome. Kiburi. Nisubiri namalizia tu kuchana hizi nywele.
Siku nataka.
Naenda wapi? Si naenda kazini, kwani wewe unaenda wapi?
Naenda kazini.
Eh.
Kazini kufanya nini?
Kwani wewe unaenda kazini kufanya nini?
Mimi naenda kazini kufanya kazi, unafuata nini kazini kwangu?
Ina mimi naenda kukusaidia, kwani kuna ubaya gani mimi nienda kazini kwako?
Hebu mpango acha mambo yako bwana. Acha mimi mwenzangu kazini bwana.
Ah bwana, hebu nisubiri tunaenda wote. Kama vipi uchague moja, turudi tulale ndani au tuende wote kazini?
Hivi upo serious kabisa unataka kwenda kazini kwangu mimi leo?
Ndio, kwa hiyo mimi nibaki nyumbani, mimi umeendeza hapa ili nilinde nyumba yako. Hivi unafikiri unavyorudi saa 6 ya usiku mimi nabaki humu ndani kulinda nyumba yako napenda eh? Sasa leo tunaenda wote kazini. Ni hapa afi mtu.
Sasa mimi saa 6 usiku mimi naenda kucheza, sinafanya kazi?
Basi twende nikakusaidia tufanye hizo kazi.
Ah bwana wewe baki bwana.
Baba vipi? Baki nani abaki? Wewe hebu twende kazini.
Wewe baki bwana.
Baba twende kazini.
Mke wangu si baki bwana.
Basi turudi tulale ndani.
Ah wewe baki, mimi naenda kazini bwana.
Ah, hebu twende kazini.
Sasa mbona lazima uondoke?
Ndio maana nasema wewe unaenda kwa wanawake zako, kwa nini ukatae mimi kwenda kazini kwako?
Mimi kazini kazi na nusu mimi hazikuhusu wewe.
Bwana wewe zinatuhusu wote wanawake sasa hivi. Rais mwenyewe mwanamke, mimi kufanya kazi ni shida. Twende bwana.
Sasa keti.
Twende mume wangu jamani.
Cholo, kama nilivyokuambia, naomba mzigo wa watu ufike kwa wakati. Wateja wangu wanalalamika sana. Wanalalamika sana.
Sawa bosi, nimekuelewa, lakini muda mwingine nakuwa nachoka, lakini tu naomba unisamehe, lakini nakuahidi nitafanya kazi kama.
Usichoke, mtafutaji achoki.
Kwa hiyo mtafutaji hachoki. Maana huchoki kutafuta mabwana sana. Eh? Hivi ukoje wewe demu wewe? Yaani kabisa unamvalia mume wangu kimini, unasimama naye mlangoni. Kweli? Mimi mwenyewe kwa maisha yangu sijawahi kumvalia hivyo. Wewe nani? Nyamaza. Naomba unyamaze kabisa. Wewe nini unamvalia hivi mume wangu? Wewe ni nani? Eh, wewe ni nani unamvalia hivi mume wangu? Nakwambiaje wewe demu wewe, nitakuonyesha. Nitakufundisha adabu. Na wewe nyumbani.
Sasa mke wangu sio ustaarabu, mimi ni bosi wangu afu unamfanyia hivyo eh?
Bosi kwa bosi gani alionao? Kwa mimi yani mimi mkeo na huyu nani muhimu?
Wewe muhimu na huyu muhimu, lakini kila mtu ana nafasi yake.
Kwa bosi gani nyumbani? Sasa mimi huyu bosi wako nitadili naye nyumbani.
Sasa hivi vitu kwa kuzungumza jamani.
Nyumbani bwana. Na wewe nitadili na wewe.
Bosi, usimpe mtu nafasi yangu, mimi nakuja tunakuja sasa hivi bosi wangu. Umesikia bosi?
Utajua nani hapa re.
Mimi nilichokuwa na mimi nisikilize.
Ah, mimi siwezi kusikiliza chochote, twende huko kwa mjumbe. Kama yaani chochote kile kitokee. Kwa sababu tumeona tucheka.
Bwana alikwambia nani ataka kwenda kwa mjumbe? Alikwambia nani ataka?
Sasa unaongea unampa nani faida?
Sasa kwa tumetoka huko unanipigia.
Unampa nani faida na kuuliza?
Mbona unanipeleka peleka
Bakwe. Twende kwa mjumbe basi.
bosi wangu hata kuja kutia vibao mbele za watu, wewe mjinga wewe.
Mbona kama zalishe?
Niheshimu. Mimi niheshimu mimi mume wako. Mbona kujiza mimi kile maana nini?
Kama mume wangu ndio ni?
Twende kwa mjumbe. Twende tukamalizane huko.
Twende kwa nini twende? Kwani mimi nimesemaje? Mimi naogopa, siogopi dudu wala mimi twende.
Bwana mimi maana. Twende. Twende. Tuelekeshe kama unataka uweze kunielekeza.
Baba, kwani shida nini? Shida nini nakuuliza?
Na nimekuchoka na sikutaki kwa taarifa yako.
Kwani nani anakuambia nakutaka?
Jingani, usinijibu vibaya wewe. Usinijibu vibaya mbele ya mjumbe.
Taratibu sasa.
Umeelewa? Mimi nakuheshimu.
Taratibu. Ndugu yangu.
Nakuheshimu.
Ndio na macho.
Sogea hapa mbele ya mjumbe.
Taratibu tena ndugu yangu. Kulikoni mbona tena mnakwenda kama hivyo tena?
Ah, mjumbe kwanza shikamoo.
Asante ndugu yangu.
Ndio hivyo mjumbe bwana, kama unavyoniona bwana. Huyu mwanamke kwanza hana adabu. Ana mipaka pale. Anisikilize mimi mume wake. Afanye chochote ambacho mimi namwamrisha kama mume wake huyu. Mimi nimemchoka.
Sana nani anakutaka? Nani anakuchoka? Mimi nakuchoka.
Sasa ndugu yangu mbona mchoka sana mapema? Anaonekana mwanamke bado mzuri alafu namchoka mapema kiasi hicho.
Ah, unadanganyika au si au sio nakudanganya.
Shida ni
Weka ndani utajua show yake. Mtoto ana yani mdengeleko huyu sijapata kumuona. Sijapata kumuona mdengeleko nao ongea sana kama hivi. Mtoto ana roho mbaya sana. Mimi nafanya kazi ngumu ili ale avae vizuri, bado aniletee mimi heshima kwangu.
Hapo unavyomuona hatusikilizani naye. Hatupeani chochote. Mimi nyumba mwezi wa tatu sipewi nyumba. Mjumbe, mimi naheshimu sana kipara chako kutokana kimetoka nywele utakuwa na degree kubwa sana. Sasa huyu mwanamke namwacha kwako. Unanielewa? Mpaka atakapojirekebisha au atapokuwa amechoka. Kaa. Na atakapokuwa amejirekebisha kuniheshimu kwa kuchukua maamuzi ya kuniheshimu mimi mume wake, atarudi kwangu au nitakuja kumchukua.
Sasa hapa nayo kwamba nani ndo yaani nimekuchoka muda tu.
Jiheshimu nakwambia.
Usipojiheshimu wewe hata mimi sitokuheshimu. Unalijua hilo kwanza. Alafu sikiza nikwambie. Kama ulinioa serikalini, utaniacha serikalini. Kwanza mimi yenyewe nashukuru Mungu unavyoniacha. Sijui nywele yako ndio hichi. Kwanza mimi na ubaya gani wewe nikung'ang'ania?
Yani sio mbaya.
Na ubaya gani nakuuliza? Usoni kama mgongoni.
Sawa, asante. Mimi nashukuru. Umeona mjumbe?
Mimi nimemuona, nimejionea tu mtoto mashallah, mtoto yuko vizuri tu.
Umejionea mwenyewe. Simaanishi hivyo. Umejionea kauli zake.
Kauli zake nimeziona za kuchangamka, yani kama kazitia ndio.
Sasa usidanganyike na yeye. Msikilize. Sawa? Mimi sitokuja kumfuata huyo. Mpaka mwenyewe atakapoona amechoka kukaa hapa nitamfuata. Au mimi mwenyewe nikijisikia kumfuata basi nitamfuata.
Basi hamna shida, mimi huyu bwana hapa kwangu nitamhudumia, atakula, umeona, atavaa kama mambo ya kujipulapula, sijui vijola, mimi nitafanya kila kitu yani. Imradi kwamba ukija kumchukua mkeo utamkuta tayari yuko vizuri, katulia, hana shida yoyote yani. Wewe unaweza kaenda.
Kwa hiyo ndo serikali au sio?
Siku umemtoa mtoto kwa mjumbe.
Sasa serikali swala kuhudumia, swala huyu ajirekebishe. Mimi nataka ajirekebishe.
Sawa, mimi nitamfunda wewe. Si yupo nyumbani hapa? Nitamfunda. Kuna mwenzie yupo hapa atakuja.
Mimi naondoka.
Hamna shida, unaweza kaenda.
Mbona unachelewa?
Unaweza kaenda. Ondoka, ushamwacha mtoto kwa mjumbe, hamna shida. Tuondoke ndani.
Unamuona? Mjumbe si unamuona?
Sio vizuri.
Ananijua vizuri, tena ananijua vizuri.
Mwache, mwache.
Ana ugeni na mimi.
Nisikilize kwanza. Hem, chukua kwanza hilo begi. Sawa? Chukua hilo begi.
Mimi nitampasua yule.
Acha haraka, kashaondoka yule.
Kwa uzuri gani aliokuwepo nao mpaka nimng'ang'anie? Hebu mjumbe niangalie kwanza, niangalie jinsi nilivyo.
Mtoto mashallah, mtoto unavutia, mtoto una baya. Mtoto yani una ubaya wa ng'ombe.
Niangalie kwanza jinsi nilivyo, afu nimng'ang'anie mtu kama yule na usu.
Ha? Acha tuondoke.
Kuna mwenyewe nalisikia hapa nilipo.
Mtoto mzuri kama yeye anakuacha jamani, eh? Mtoto una ubaya, mtoto una uzuri wa ng'ombe mtoto jamani.
Haya.
Jumbe. Jumbe.
Mama.
Mingi sana uwanjani kwako hapa.
Ah.
Vipi wewe shikamoo.
Ya, safi kwema. Marhaba.
Za siku mambo yanaenda kabisa.
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Fresh, tunajua tena kazi zetu za ujumbe hizi.
Sawa sawa.
Mnaingia kila baada ya siku mnaingia watu wapya.
Nakubali, nakubali. Naona mtani kwako kumetulia shwari kabisa.
Salama kabisa ndugu yangu. Lete kaifa.
Bwana kaifa ndo kama hivyo ndugu yangu, nilisafiri lakini sasa ndo nimeingia juzi.
Ndio. Sawa sawa.
Nimeingia juzi yule pale ndugu yangu ujue ulionileta hapa bwana, maana toka nije siku ile sijakuja tena wala sijakutafuta kwenye simu.
Ndio.
Kwa hiyo leo nimekuja hapa bwana kwa jambo hili.
Moja tu.
Kuhusu mke wangu.
Mkeo yupo. Kwa sababu pia nimempelekaga kuna shule fulani hivi ya kumfundisha elimu, kupata elimu ya kuishi na mwanaume, umeona?
Ndio.
Apate elimu, maadili mema, yani uko fresh, hana shida kabisa mkeo.
Bwana acha bwana mjumbe bwana.
Mimi ninavyokuambia, yani kama hata tena ubishi kwenu, basi tena. Sio mwanamke.
Umempeleka shule kabisa kumfundisha?
Shule. Nimempeleka kule boarding, alienda alikaa siku mbili tatu zile. Nikamwambia pia arudi kama mjumbe, sinajua tena watu wa serikali.
Bwana, bwana.
Kwa hiyo akatukubali kwa miezi mitatu akarudi.
Bwana mjumbe bwana, bwana.
Iko fresh. Yaani usijali.
Umempeleka kabisa sema kufundishwa jinsi kuishi na mwanaume.
Mimi si nimeona pale muda ule unaongea wewe, anaongea.
Bwana.
Yaani usijali kabisa kuhusu hilo.
Bwana mimi kwanza nashukuru. Nashukuru kama mke wangu amejirekebisha. Basi ni umefanya kitu kimoja kikubwa sana.
Hamna shida.
Wewe sasa hivi nitakuona kama babangu mzazi.
Wewe nifanye kama Magufuli. Unajua tunafanana na Magufuli.
Ah? Basi mimi nakubali. Basi niite mke wangu mimi niondoke naye, mambo hapa sio mengi.
Hamna shida, unataka mkeo sasa hivi?
Ndio.
Ah, tena ndio leo leo kwa nimekupa sifa zote au?
Leo bwana muite mke wangu niondoke naye nimuone hapa jinsi alivyojirekebisha.
Basi hamna shida bwana.
Sawa.
Latifa.
Abe.
Njoo na begi lako.
Sawa.
Sauti yake, sikia.
Ah,
Kubali. Kwa kitu ulichokifanya kwa mke wangu, nakubali sana. Na lazima uje kuwa kiongozi.
Yaani hamna shida.
Na kiongozi wenyewe lazima uje kuwa mbunge.
Yaani mwenyewe nataka sana ubunge. Nataka sana. Mkeo mwenyewe ndo kama hivi unavyomuona. Huyo hapo unaweza kumchukua kaenda naye. Latifa. Mmeo umemuona? Unaweza ukamchukua. Nimemnyosha. Yaani shule kule, yaani kanyoosha vizuri sana, hana shida. Yaani ukaenda kukaa naye unakaa naye, hana shida kabisa. Kwa hiyo hapo mimi nimemnyosha.
Ah? Mnyosha au si?
Kaenda boarding. Kaenda boarding. Sasa.
Latifa mke wangu. Unaendeleaje? Eh? Kwa mjumbe unaniletea dharau, si ndo manake?
Aisahau bodi kanyoshwa huyo.
Nisikilize bwana. Mjumbe nisikilize. Huyu mimi mke wangu, alafu kumleta kwako sio kwamba simpendi. Mimi nampenda kinoma, ndio maana mpaka leo sijampa talaka. Alikupa idhini ya kumtia mimba mke wangu nani?
Huyu mimi mbona nilikwambia kwangu.
Serikali kukwambia nani? Serikali nani kukwambia serikali inafanya hivi?
Lakini mimi ndo mjumbe ujue. Umeniletea mimi mkeo niweze kumtunza, nimuelekeze, huyo tayari nishamuelekeza.
Ah.
Kaenda boarding.
Mjumbe. Mjumbe nipo serious.
Sasa naona ndugu yangu.
Wao watakuniambia nini?
Ndugu yangu sasa unaigusa serikali, unaigusa serikali.
Wewe umemtia mimba mke wangu, umemtia mimba mke wangu. Nisikilize. Serikali vipi? Serikali vipi?
Unaigusa serikali.
Kwa nini umtie mimba mke wangu?
Wewe sikia, wewe sikiza wewe sikia, hebu nisikize.
Kwa nini umtie mimba mke wangu wewe? Eh, kwa nini umtie mimba mke wangu?
Latifa, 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 unamuona
Kwa nini umtie mimba mke wangu? Wewe. Kuwasha nini kikakukuneng'ena kitu gani mpaka wakati wa mimba? Wewe mke wangu unakuja kutembea na huyu mpumbavu, huyu si mjumbe tu huyu. Si mjumbe unatembea naye. Ndio utembea na mjumbe. Oya. Hadi. Penda alafu mtu mjumbe kasha kutia mimba. Allah. Allah. Allah.
Poa.
Umefika muda.
Ah, kiukweli nimefika muda mpaka nilikata tamaa, nikataka niondoke. Niambie.
Sasa mimi nimekuja kukupa jibu lako.
Sawa.
Nimekubali kuwa na wewe, lakini kwa sababu mume wangu ana matatizo, ndio maana nimekubali kuwa na wewe. Hivyo basi, naomba usiniumize.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini pia nasema asante. Sitokuumiza. Nakupenda. Unajua nini mpenzi wangu? Bado nina changamoto. Ahadi zetu zimekuwa kama watoto wadogo. Inabidi niwe na mawasiliano. Tunatafutana kama ng'ombe. Hivi unaonaje ukinisaidia kitu? Hata na mimi niwe na mawasiliano.
Usijali mpenzi wangu, kabla hujalisema hili swala nilishaliwaza. Unatakiwa uwe na mawasiliano ili tusiwe tunatafutana kama ng'ombe. Shika. Hii ni simu yangu ya kwanza kutumia. Niliweka ndani kama kumbukumbu.
Hivyo basi, leo nakupa wewe kama kumbukumbu ya penzi letu.
Asante kwa kunijali. Mimi nashukuru. Nashukuru kwa kunithamini, nashukuru pia kwa kunipenda. Nakupenda sana.
Penda zaidi.
Nakupenda sana.
Asante.
Mimi nashukuru. Nashukuru sana. Nakupenda sana.
Vipi mke wangu? Ulikuwa wapi mke wangu?
Matembezini kidogo nilikuwa.
Sasa matembezini hata uniambie, alafu niache peke yangu ndani. Wewe unaondoka ndani hata uniage.
Ulikuwa umepumzika.
Hata kama lakini mimi kama hivi nakuwa nakumisi muda wote. Si unajua siwezi kukaa mbali bila wewe mke wangu. Sio vizuri baby bwana, siku nyingine wewe unaniacha, sawa?
Sawa.
Au kuna ubaya wote kuniambia kama kuna sehemu?
Hapana.
Okay.
Vipi? Chakula ushaandaa?
Yaani nishapika kitambo na sijakula mpaka nikasema urudi wewe ndo nitakula. Si unajua wewe ndo kila kitu. Sawa. Twende basi. Sema kidogo nione meza ile bwana.
Alipolipo.
God.
Usichokijua, yule ndo ambaye anafanya matumizi yote hapa nyumbani. Yeye ndo anatoa pesa baba. Sasa mtastaajabu kuona eti mtu anamnunia bosi wake. Wewe umeshakuona bosi ananuniwa?
Unanichekesha. Kwa hiyo hata huyo bosi inatakiwa mfanyakazi afanye kazi ili amlipe. Wewe anakulipa kwa kazi gani? Ndio maana unakaa humu ndani unabweteka, uendi kufanya kazi eti unamtegemea bosi. Kwa kazi gani unayofanya mpaka akulipe?
Mimi ndo nimeshasema. Sasa sidhani hivyo unaongea sijui unamaanisha nini? Yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Kwa kuwa unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani bosi akulipe tu pesa. Wewe upo ndani umelala, ukiamka unaenda dakika mbili umerudi na pesa inaingia humu ndani. Sawa, sikatai tunakula, hatujawahi kulala njaa. Lakini mimi sio mtoto. Sijui unanielewa? Sasa sikia. Wewe unajifanya mjanja sana. Mimi najua cha kufanya. Nina dawa yako nimekuandalia wewe na huyo bosi wako unayemuita sijui bosi anuniwi, sijui nani. Dawa yenu ipo jikoni inachemka.
Mimi naondoka bwana, nimeshamaliza. Sina haja ya kuongea tena.
Nenda kwa huyo bosi wako ambaye anuniwi. Ila ndio hivyo, wewe subiri. Eti bosi bosi. Kwa hiyo ndio wewe yaani mimi nashindwa kuelewa kwa nini mke wako anataka kuniingilia kwenye ndoa yangu. Kwa sababu sina amani kwenye ndoa yangu kabisa kwa sababu ya mke wako. Yaani mume wangu hashikiki, halali ndani, hatuli muda wote kumzungumzia mke wako. Kwani hizo pesa zenu ndio mmepewa pesa ili mje mtunyanyase sisi maskini? Kwa kweli naomba uongee na mkeo. Naomba aniache na ndoa yangu, aniache na amani kabisa, yeye akae na pesa zake. Kama umeshindwa kumkanya mkeo atulie na hizo pesa zenu, mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Maliza. Kuja basi nikuulize swali moja ili uweze kunijibu. Kwani ndoa yenu ina gharama ya shilingi ngapi?
Unamaanisha nini kusema ndoa yetu na gharama ya shilingi ngapi?
Namaanisha hivi kwamba nikulipe hiyo pesa alafu mwache mke wangu aendelee kutembea na mume wako.